Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuelezea adabu saba, na kama kichwa cha habari hapo juu kimeeleza kwamba zijue au ukitaka dua yako ijibiwe, basi fatisha hizi adabu saba, dua yako insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itapata majibu ya haraka sana dua yako hiyo. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana tunaziomba dua, aidha mashehe, maustadhi, walimu mbalimbali, na hata wengine wanakwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya maombi, lakini maombi yetu 90% yanakuwa hayajibiwi kwa sababu tuliokuwa wengi tunashindwa kufuata zile adabu za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu lete picha, ikiwa unakwenda kwa rais kumuomba jambo rais, angalia ile adabu unayokwenda nayo, angalia ile heshima unayokwenda nayo, vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, kuna kitu au kuna vitu vinaitwa adabu za kuomba dua. Kwa hiyo lazima uzifahamu na uanze nazo hizi, kisha baada hapo ndio upeleke maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndo nikachagua nikuelezea adabu saba hizi, zishike, zikamate, ili insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujibu dua yako. Yaani ukienda na adabu hizi, kama ukujibiwa basi Mungu tu mwenyewe kaamua asikujibu labda, lakini kama utazifuata adabu hizi, kuna 99.9% dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali. Kwa hiyo ni vyema ukaisikiliza vizuri kwa makini, twende na adabu moja baada nyingine, ili na wewe miongoni mwa watu ambao wenye kuzifahamu na wenye kuzijua adabu hizi. Inawezekana kuna mwingine anaomba lakini afahamu kwamba kuna kitu kinachoitwa adabu za kuomba dua, mwingine hajui hilo. Sasa leo acha nikupe faida katika hili. Tuanze na adabu ya kwanza. Adabu ya kwanza, muombaji dua lazima aanze na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii si kwa Mungu tu, hata wewe unapoenda kumtaka haja ya jamaa yako, kumtaka shida ndugu yako, mtu fulani, ukitaka upate kitu chake kwa urahisi au akupe maombi, akubali maombi yako, anza na kumsifu. Kuna sifa fulani unaweza ukampa mpaka mtu akajisikia da, basi wallahi hata kama moyo wake ulikuwa mgumu, moyo wake unalainika wewe kwako kwa zile sifa ambazo wewe umempa. Kwa hiyo unapoomba dua, basi jambo la kwanza anza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana uombaji dua mara nyingi utamsikia mtu anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza ni hili la kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uchache wake, kwa ujumla wake, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni adabu ya mwanzo katika adabu ya dua. Ukimkuta mtu anaomba dua alafu akuanza na alhamdulillah, sisemi dua yake haikubaliwi. Mwenye kukubali dua ni Allah, lakini kuna asilimia chache sana dua yake kukubaliwa. Hiyo ni jambo la kwanza, adabu ya kwanza ya mtu kukubaliwa dua yake. Kwa hiyo unapoenda kuomba dua, jambo la kwanza anza na alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin katika mwanzo wa dua yako. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, as-salatu ala nabi, ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo pale unapoanza kuomba dua. Ina maana ushaanza na alhamdulillahi rabbil alamin, ndio utakuta unasema wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bi maana hapa tayari umeshamswalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Hii ni adabu ya pili katika adabu za kuomba dua. Je, unapoomba dua wewe unayafanya haya? Unaanza na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamswalia Mtume Muhammad. Angalia hizi njia hizi, kama utapita katika njia hizi, wallahi kuna 99% dua yako ikakubalika Sheikh. Kwa hiyo adabu ya pili ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni adabu ya pili. Adabu ya tatu, taharat fi majari dua. At-taharatu fi majari dua ni ule wakati wewe unaomba dua, basi uwe safi katika kile kipindi ambacho wewe unachoomba dua. Uwe safi Sheikh, usiwe mchafu. Mtume anasema inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi isipokuwa vitu vizuri. Alislam nadhifu, Islam ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni. Kwa hiyo unapoenda kuomba dua, Adabu ya tatu, basi wewe mwenyewe uwe msafi, uwe msafi katika unapoomba dua. Pale sehemu mwenyewe unaomba dua iwe safi, na wewe mwenyewe uwe uko tahara, uko safi, ndio unakwenda unaomba dua. Hii ni adabu ya tatu katika adabu za kuomba dua. Na hapa kuna taarifa nataka niwape kidogo Waislamu. Tuna harambee kwa ajili ya watoto wetu wale ambao ni yatima, na zoezi hili tunalifanya sana katika msikitini kwetu hapa Masjidi Islamia Buguruni hapa Sheri. Niwaombe wale ambao wapenda kheri, inshallah wenye uwezo wa hisani, basi unaweza ukafika mwenyewe msikitini hapo, mtafute pale imamu mkuu Adam, utamkabidhi sadaka yako hiyo. Kikubwa ni chakula, bimaana mchele, unga, ngano, maharage, na pamoja na nauli zao wale watoto za kwenda skulu. Zoezi hili kila siku ya Ijumaa ndo tunalifanya pale, lakini masiku yote mengine haya tunaendelea kama kawaida, lakini Ijumaa inakuwa ndo siku kuu ya kulifanya jambo hili. Kwa hiyo niwaombe wapenda kheri inshallah walioko hapa Dar es Salaam, basi unaweza kafika mwenyewe pale masjidi na ukakabidhi pale kwa imamu sadaka yako hiyo. Lakini hatukuachi hivi hivi. Kila hiyo siku ya Ijumaa baada ya asiri tunakuwa na dua maalum kwa ajili ya watu wale ambao wanaifanya zoezi hili la kulisha na kusaidia watoto hawa mayatima, kwa sababu kila anayetoa basi kuna daftari maalum anawekwa, ina maana Ijumaa anakuwa katika ile dua maalum ya watoto hawa, na yeye anaingizwa moja kwa moja kadiri ya uwezo wako. Una uwezo wa kununua kilo 5, una uwezo wa kununua ngano kilo 10, ama mchele kilo 5, kilo 2, yani uwezo wako kadiri ya uwezo wako ambayo uliokuwa nao. Hii ni taarifa nawapeni inshallah. Mwenye wale wapenda kheri basi wanaweza kufanya zoezi kama hilo. Tunaendelea na adabu ya nne. Tumesema adabu ya tatu ni at-taharatu majari dua, ni mtu kuwa safi pale sehemu anapoomba nini dua. Hii ni adabu ya tatu. Adabu ya nne, istiqbal al-qibla, ni kuelekea kibla. Wakati unaomba dua, jitahidi sana katika dua zako kuelekea kibla. Watu wengi sana tunapoomba dua zetu hatuelekei kibla. Na hapa tuelewane, sisemi sina maana kwamba mtu kama aelekei kibla basi dua yake haikubaliki, hapana. Lakini 98% za dua za Mtume Muhammad alipokuwa anaomba, Mtume alikuwa anaelekea kibla. Kwa hiyo adabu ya nne basi ni kuelekea kibla wakati wa kuomba dua yako, elekea kibla. Hii ni adabu ya nne katika zile adabu za dua. Adabu ya tano, ihdharu alqalbi. Ihdharu alqalbi, kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Hii maana yake nini? Maana yake kipindi kile unaomba dua, fikra zako, mawazo yako, akili yako iwe kama vile Mwenyezi Mungu unamuona mbele yako hivi. Yaani hata kama anakuja mtu anakushika na kusemesha una habari, hata kama mdudu anakuuma hapa wewe una habari, unakaa unazungumza na Mola wako. Hii ni adabu ya nne katika tano katika zile adabu saba za kuomba dua. Je, wewe unapoomba moyo wako na kwa hivyo? Msikilize Mtume Muhammad anasema, inna Allaha la yaqbalu duaa min qalbin ghafilillahi. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakubali dua ya mtu ambaye moyo wake umepumbaa, umeghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoomba dua, basi akili yako, mawazo yako, fahamu zako ziwe pale unapoomba dua. Tena ikiwezekana kama chozi lipo karibu, litoe pale chozi, lia kwa ajili ya Allah. Na hapa nitawakumbusha kitu ndugu zangu. Kuna bwana mmoja aliniomba siku moja nimfanyie dua. Ana shida fulani ambaye kwa kweli aliponadisia mimi mwenyewe kilinijia kitu moyoni. Kwa kweli huruma sana kisha anapoteseka. Lakini yeye hayupo hapa, yupo katika nchi ya Namibia. Basi tukakaa, nikamwambia tutaifanya hii usiku, ndio muda mzuri. Wallahi wakati naifanya ile dua, yani nikaleta fikra kwa yule bwana hali yake jinsi ilivyo, alafu nilipokuwa nahudhurisha moyo wangu, wallahi sikujilazimisha, lakini nikajikuta uchozi unadondoka katika dua. Wallahi kitendo hicho ili bwana, wallahi haikuchukua muda mrefu, na imani hata wiki moja haikuisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu dua yetu ile. Na yule bwana walillahi alhamdu, kwa sababu alikuwa ameweka nadhiri kubwa, alhamdulillah, nadhiri yake akaenda akaitimiza, akafurahi sana baada ya dua kukubalika. Alikuwa na janga zito zito zito, alafu yuko katika nchi ya watu sheikh. Lakini jinsi tulivyokuwa naomba, moyo ukiuhudhurisha, yani kama vile Mwenyezi Mungu unamuona mbele yako, wallahi Mwenyezi Mungu anajibu sana dua hiyo haraka. Hiyo ni adabu ya ngapi? Hiyo ni adabu ya tano Katika zile adabu za kujibiwa dua, ihdarul qalbi, kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua. Adabu ya sita, salamatu taami wa sharabi wal libasi, kuwa salama katika mavazi yako, kinywaji chako na chakula chako. Maana yake nini? Maana yake yule muombaji dua mwenyewe atakiwa mavazi aliyovaa yawe ya halali, chakula alichokula kiwe cha halali, na hata kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Inawezekana wewe unaomba dua, lakini kumbe shibe ulioshiba umekula chakula cha haramu. Sina maana kimeharamishwa, umekipata kwa njia ya haramu, bi maana umekula haramu, au mavazi uliyovaa umeyapata kwa njia ya haramu. Kwa hiyo unapoomba dua, dua yako haiwezi kujibiwa. Kwa hiyo muombaji dua, basi adabu ya sita, lazima ahakikishe chakula alichokula kiwe cha halali, mavazi aliyovaa yawe ya halali, na kadhalika vile vile kinywaji alichokunywa kiwe cha halali. Hapa nitawapeni mifano. Mtume anasema zikifika zama za mwisho, basi vitu viwili hivi itakuwa ngumu sana kuvipata. Vitu viwili itakuwa ngumu kuvipata. Kwanza, kupata pesa ya halali, kupata pesa ya halali. Alafu jambo la pili, kupata ndugu mwaminifu. Haya ni maneno ya Mtume. Haya ni maneno ya Mtume. Na ndo zama zenyewe ndio hizi tulizokuwa nazo. Hii ni adabu ya ngapi? Ya sita. Adabu ya saba na ya mwisho, yule muombaji dua awe na yakini kwamba dua yake itajibiwa. Yaani awe na uhakika kwamba hii dua itajibiwa. Hii ni adabu ya ngapi? Ya saba. Sasa hapa mara nyingi tukizungumza katika video zetu hizi, utasikia mtu chini ana comment hapo, wewe ndo Mungu, wewe sijui ndo hivi. Unajua kuna watu wengine washamba sana, kuna watu wengine wanashindwa kumsoma Mtume. Mtume mwenyewe ndo anasema wewe ukiomba dua basi amini kwamba Mungu atakujibu. Sasa utakuta mtu ana comment hapa, unasema hivyo kwani wewe ndo Mungu, wewe sijui kitu gani sijui. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawajibuni. Kwa hiyo adabu ya saba, basi muombaji lazima aamini kwamba Mungu atanijibu. Insha Allah. Kwa mawasiliano 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.